بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, tuendelea na darsa ya risala at-talaq asbabuhu wa ilajuhu لفضيلة الشيخ أبي فريحان جمال بن فريحان الحارثي رحمه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulieleza sababu mbili miongoni mwa sababu ambazo huenda zikachangia katika kuvunja familia na kuwa ni sababu ya talaka, na tulimalizia na sababu ya ifshaul asrar, kule kutoweka siri, kutoweka siri baina ya mume na mke ni miongoni mwa sababu katika sababu kubwa sana zinazopelekea katika watu wawili kuachana. Sababu ambayo leo insha Allah taala nitaanza nayo aliyoitaja mwandishi wa risala rahimahullah, qala talabu at-talaqi min az-zawjati wal-ilhahu ala dhalika, ni mwanamke kuiomba talaka bali kuwa mtiriri kwa kila wakati kukitokea jambo lolote hata kama ni dogo, moja kwa moja ukamwona yule mke aomba talaka. Na hili liko kwa baadhi ya wanawake, sio wote. Kitu kidogo aomba talaka, niwache. Wengine hufanya ni kama jambo analomuudhi nalo mume wake kila wakati. Sababu ndogo yoyote inayotokea baina yao aomba talaka. Kitu kidogo kitokea niwache. Tena aweza kufuatwa nayo mume hiyo siku nzima, akiingia huku ni wate, akiingia huku ni wate, mimi mpe talaka yangu. Jambo akawa alililia sana kwa utiriri tena. Qala watasalu zawjaha idha dakhala wa idha kharaja at-talaq, akiingia yule mume aomba talaka, akitoka aomba talaka. Na wengine husema maneno bila ya kufikiria mwisho wake ni nini. Bimaana pengine inawezekana kuwa yule mume na mke wana watoto, kuna majukumu muhimu ambayo watakana wayasimamie, lakini aomba tu ni wate ni wate. Wakikosana tu talaka, aomba talaka, ndio fimbo amemshikia nayo nani? Mume wake. Wama alimat hadhihi almiskinatu annaha waqa'at fi ithmin wa dhanbin adhim, hajui huyu mwanamke maskini ameangukia katika dhambi miongoni mwa madhambi makubwa mno. In lam yakun lahu sababun shar'iyyun, Ikiwa hili jambo halina sababu ya kisheria, yuaomba tu talaka, basi ni katika madhambi makubwa. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك. Mtume صلى الله عليه وسلم ili jambo ametahadharisha nalo sana. Wahaddada sahibahu, bali akamtumia makemeo makali sana mwenye kufanya hivyo. فعن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير أو في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hakuna mwanamke yeyote anayemuomba mume wake talaka bila ya sababu yoyote, bimaana sababu ya kimsingi, sababu ya kisheria, anayefanya hivyo basi ni haramu kwake yeye harufu ya pepo, ile harufu ya pepo pia haipati. Na haya mambo yatokea leo sana sana, na wengine mbasi tu, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumjaalia ana mume mtu wa kheri, amwangalia vizuri, amsimamia vizuri, hana sababu yoyote, basi tu ni wate ni wate. Basi ufikia wakati yule mume akamwambia, haya nishakuata, nenda kwenu. Waambia na hivyo, haya nenda, shakuata. Wamsikia, mbona uniwata? Mbona si wewe ulikuwa jana tu ukililia wewe. Au mpewa alikuwa anaolewa aishi vizuri Nyali, kumbe atoka Majengo. Akiwatwa tu, oh, narudi Majengo, arudi kule, mara si baruti, mara sijui watu washikwa koo huko njiani. Sasa anza kukumbuka, do, narudishwa kwetu. Urudishwa kwenu huko, kinyesha mvua tope kibao. Sasa yuanza kukumbuka sasa, kumbe nilikuwa katika jambo la kheri, nilikuwa katika hali nzuri. Warudi huko utauza bajia. Na utafanyaje? Ulikuwa katika neema lakini wewe huioni ile neema. Mara nyingi wako hivyo wanawake wa namna hii, wako namna hiyo, hawashukuru neema Allah alizowapa, wala hawaoni zile fadhila za waume zao wanazowafanyia, hawaoni kabisa. Yeye nyimbo yake ya taifa asubuhi akiamka ni wache ni wache ni wache ni wache. Yule mume enda kazini yasikia ni wache ni wache ni wache ni wache, mpaka kazi akifanya hiyo isikie ile sauti kwenye masikio, fujo ndani ya nyumba. Akirudi kitu cha kwanza, nakwambia ushaniandikia. Unaona nini ile jambo la kawaida, yani unaona kwako ni sawa hivi. Sasa wako wanawake wa mfano huu, basi tuwaambieni, ikiwa wewe tabia yako ni hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kwake harufu ya pepo, haramu mwanamke wa aina hii. Wa fi hadithin akhar عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسأل المرأة زوجها الطلاق في غير كنهه فتجد ريح الجنة وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 40 عاما. Na hii hadithi imefanana na ile tuliyohitaji. Harufu ya pepo husikika kwa mbali sana, na bimaana mtu akiwa masafa ya miaka 40 na pepo aihisi harufu yake, namna ilivyokuwa na harufu nzuri pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umbali wa miaka 40 mtu ahisi pepo harufu yake. Huyu mwanamke anayeomba talaka bila sababu, ataka tu yeye awachwe, sheitani amemwingia katika nafsi yake, yeye hana neno lingine isipokuwa niwache niwache.
Akikasirishwa kitu kidogo tu, yeye ni wache tu. Saa nyingine inaweza kuwa ni watoto waliomkasirisha yule baba wakati wa ndani, maneno ni wache. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata muomba mwanamke mume wake talaka bila ya sababu yoyote, isipokuwa hata ipata harufu ya pepo ambayo mtu akiwa umbali wa miaka 40 aihisi harufu ile ya pepo, yeye hatoinusa ile harufu ya pepo. Na haya ni makamio makali sana aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili ambalo wapo katika wanawake wanaojichukulia kuwa ni jambo dogo, wakaona leo aweza tu kusema tu ni wache, si neno dogo hili. فالمرأة التي تطلب الطلاق من زوجها هي في خطر عظيم. Huyu mwanamke ambaye amuomba mume wake talaka bila sababu yuko katika hatari kubwa sana, ana makamio makali aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii sababu huwa imefungamana na yule mke, sababu jambo la talaka liko katika mkono ya yule mume. Na hapa shekhe akaeleza sababu nyingine ambayo yafungamana na hii, lakini sasa hii yaja kwa huyo mume sasa. Alistijalu fi talaqi min az-zawj, katika sababu zilizopelekea sana sana katika asri hii tunaoishi talaka ni yule mume kufanya haraka katika hili jambo, akawa hana subra. Basi kwa mfano akapata mke kama huyo, ni wate ni wate, hanshakuata, yani hafikiri, moja kwa moja shatoa tu. Hii pia ni katika sababu inayopelekea mara nyingi kuvunja familia, kutokuwa na subra yule mume, akawa ni mwepesi na ni mharaka kutamka jambo la nini, la talaka. Na hawa tushawaona wengi. Mimi bwana naamua nimwache bwana, wewe umsubirisha bwana, fanya subra, fanya subra bwana, usifanye haraka. Ah, mimi naamua, mimi amua, anshaamua, shamwacha. Baada ya siku mbili, kwa sikumaanisha hivyo, maanisha nini? Umaanisha impita wiki sasa hivi ashaanza kusikia balaa. Akiingia ndani ya nyumba kimya, chai apika mwenyewe, apika kila kitu, watoto wasikii sauti zao. Ashazoea mke aje amwambie niletee hiki niletee kile, yeye ankaa tu pale sasa peke yake, aanza kukumbuka sasa, nafanya haraka mimi. Sasa wengine wafanya hila, na nishawaona pia hao wengi. Sisi hapa tuko kwenye ofisi kuu, utamsikia sema mimi sikumaanisha namwata, namaanisha unamwacha, ushamwacha. Ndio moja hiyo ishapita, wataka kumrudia haya ya pili sasa. Ukimwacha tena ya pili. Usifanye hila katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuacha haraka wewe mwanamume, ndio maana ikawekwa talaka katika mikono yako. Wewe mwanamume una masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana hikma kubwa, kwa nini ameiweka kwako wewe? Wewe ingelikuwa imewekwa hii talaka kwa mkono wa mwanamke, ungeatwa kila siku. Kimudhi kidogo, haya ashakuacha, utapewa 100 wewe kwa siku. Lakini Allah kwa hikma akakupa wewe masuhulia, basi na wewe kuwa ni mwenye kuweza kusimamia ile masuhulia. Sio wapewa masuhulia alafu washindwa kuyasimamia, makosa. Baadhi al-azwaj ma indahu sabr, baadhi ya waume hawana subra, hawana subra katika jambo la ndoa. Aliyewaambieni kuwa ukishaoa wewe utapumzika, utastarehe maisha yako wewe, and they lived happily, sijui nini after, sijui kitu gani, wafikiria ni hivyo, ona storybook hii, utakuta milima na mabonde wewe hujayaona. Lazima uwe na subra. Nani aliyekuambia kuwa maisha yako yote utaishi hutokosana na mke wako? Nani aliyekuambia? Haiwezekani. Lazima kuna milima, mabonde. Wakati mwingine watu wana furaha, wakati mwingine wakosana, wakati ndiyo maisha.
Maisha yako namna hiyo. Usitarajie wewe kuwa utaishi wewe na furaha wewe maisha yako hakuna siku ambayo utaudhiwa ama nini. Ukiudhiwa kidogo nishakuata. Taratibu shekhe, pole pole. Haya mambo hayana haraka hivyo, hayafanyiwi haraka. Hakuna kheri katika jambo kama hilo kulipupia. Ma indahu ta'annin, hana ule utulivu na kuwa mpole katika hili jambo. Sari'u al-infial, sari'u al-ghadab, mara moja tu react, ana ghadhabu za haraka haraka za karibu. Na watu wana hasira ya haraka haraka. Utaishi na wangapi ambao, hebu mtafute yule ambaye haudhi, mtafute yule ambaye utaishi naye hata siku moja atakuudhi, utamtoa wapi huyo? Ah, basi wewe fanya hivi, wewe wacha tufunga, ufanye ibada za usiku, wewe ungoje paka uko peponi. Wale wa peponi wale hawaudhi wale, usubiri huko. Haiwezekani. Kama ni hawa dada zetu tunaoishi nao hapa, ni lazima itatokea upungufu wa hapa na pale, binadamu na ameumbwa na ule udhaifu na ule upungufu kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Fanya subra. وهذا في الحقيقة مثل هذا الرجل يحتاج إلى تكميم الفم. Sema kwa uhakika mwanamume kama huyu atakana afungwe ule mdomo ule, jifunge ule mdomo wake. Wa an yataallama alhilma wal anata was-sabr, ajifunze upole na kuyafuata mambo kwa utaratibu na kuwa na subra. وليعلم أن هذه الحياة الزوجية ليست كلها مفروشة بالورود والزهور. Asidhanie mtu haya maisha ya ndoa yametandikwa mawaridi, busati jekundu atembea juu yake, red carpet, kuwa ni raha yote. La, walaysat bil ardi al khasba wal ardi al layyina. Hii si ardhi ati ina rutuba mwanzo mpaka mwisho, wewe ukipanda tu wapata, ama ardhi laini. La la la, inma hunaka ashwakun fi at-tariq, kuna miba bwana njiani. Wa hunaka suhulun wa jibal, kuna mishuko na milima. Si jambo ambalo ukiingia katika ndoa basi ni kweli hatuwatishi vijana ambao hawajaoa kuambia utapata taabu wewe. Kuna haya na haya. Sasa wewe fanya subra. Kuna wakati mwingine utapata mitihani, fanya subra. Na wakati mwingi huwa ni raha na furaha. Basi ile mitihani ambayo yatokea, na ndio maana ikawa ni dunia hii, kule ambapo hakuna udhia kabisa ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hapa duniani lazima utaonjwa. فعلى الرجل أن يكون في المكان الذي وضعه الله عز وجل فيه. Kwa mwanamume ni juu yake awe katika ile nafasi ambayo Allah amemweka subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa cheo kikubwa sana, basi simama kama mwanamume wa kisawasawa. Fala yastajil wala yaghdab faliyakun haliman sabura. Sifanye haraka katika maamuzi yako, kuwa mtulivu, kuwa na subra, kuwa mpole, nenda taratibu tu. Aweza kuingia mume pale ndani, basi kumtokea kitu kidogo, ni wate wamuone, yuangalie, yuwacheka rohoni, wasema wewe hujui tu, tuna watoto 10 hapa chini yetu, ukikuata kutakwendaje? Wewe wajua ndani ya moyo wako kuwa hakuna maslaha yoyote katika hili jambo. Sabr. Basi utapigiwa kelele, wewe tulia, tulia tu, kuwa mpole. Basi nusu saa saa moja hivi atasahau, alafu marudi kama kawaida. Alhamdulillah, maisha ndio yanavyokwenda. Kwa hivyo kuwa mpole, mutaanniyan musta'inan billah, kuwa mpole, mambo yako yafuatilie taratibu ukiwa unataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi wengine wako pia watu, si yeye yule mume, ni sahibi yake tu, amekuja kwake ataka nasaha, bwana mimi limetokea jambo nini, machile mbale.
Taratibu shekhe, wavunja majumba ya watu wewe. Wako pia hawa. Ankufanya nini? Mwache. Si mwache wako. Wewe wavunja nyumba za watu bwana. Mwanzo wewe ukifuatwa na mtu hakuna akutaka nasaha katika hili jambo, kuwa mtaratibu shekhe. Usiwe haraka tu atakuvunja familia za watu. Haya pia yako. Kuna baadhi ya wanaume huwa wakiwa akifuatwa yuko na wewe pia unaipatwa na matatizo, angalia uenda kwa nani kumtaka nasaha. Ni mtu wa aina gani unamtaka nasaha? Pengine yeye mwenyewe amfeli. Yani wewe enda kwa kama mfano umpewa mtihani ufanye, kisha wamkopi mfeli bora. Wewe mwenzako mfeli bora na wewe mfeli kabisa, wenda wamwambia mwenzako, hebu niambie ansa yake nini hapa? Weka D tu, utapata D wewe. Tena unaweza pata Daudi punguza. Wajua Daudi punguza? D minus. Ndio mwisho, sio? Daudi punguza. Ama upate everyday eat eggs. E E E E E, E utakula hizo. Angalia wamtaka nasaha nani? Yeye katika maisha yake wajielewa, ama yule ambaye nasaha ya kwanza atakwambia mwache mke wako, hafikirii wewe una watoto, hafikirii hili, hafikirii lile. Sasa wewe mume mwenyewe ukikosa subra, kisha ukaenda kwa yule ambaye badala ya kukusubirisha wewe ndio yuwazidi kukata tamaa. Chunga, kuwa mpole, nenda na hili jambo taratibu. Basi nzidi limesonga sana, waweza kumwambia yule mwanamke, hebu nenda nyumbani kidogo pumzika, usimwache, si haraka. Pengine ni mambo ya kiubinadamu yamtokea, kuna hiki na kile. Pengine akiketishwa na watu wazima wakazungumza naye akatulia, lakini kuruka tu wewe shakuata si jambo zuri. Kuwa na subra mwanamume. La yakun mutasarri'an, siwe ni mtu upesi upesi tu. Fa innal ghadaba la ya'ti bi khairin au la ya'ti bi khairin. Ghadhabu bwana haziji na khairi bwana. Ukikasirika kisha ukafanya maamuzi yako katika hali ya kuwa umekasirika, mara nyingi haiji na khairi, kisha mwisho wake huwa ni mbaya, ni majuto. Kwa tulia wewe. Yawezekana kuwa umekasirishwa na jambo, lakini taratibu fanya maamuzi wakati wajielewa unachokizungumza nini. Famadama anna Allah ta'ala ja'ala at-talaqa biyadika ya 'abd Allah fakun ala qadri al-mas'uliyya. Maadamu Allah amejalia talaka iko katika mikono yako, ewe mja wa Allah, wewe mwanamume, Allah ameweka talaka katika mkono wako, basi na wewe kuwa katika kadri ya yale masuhulia Allah aliyokupa. Onyesha kuwa wewe kweli wastahili kuwa katika masuhulia ya kuwa msimamizi wa nyumba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Ule usimamizi sasa utaonekana katika namna ya kutasarraf katika lile jambo la ndoa. Na hili jambo watakana wafundishwe. Leo vijana wengi wamekosa subra, ndio maana majumba yavunjika sana. Wewe ukisikilia sababu zinazozitaja makadhi, ukikaa na makadhi utasikia vituko wewe, wallahi alazim kuvifikiria. Ndugu zetu hao wanaofanya kazi ya ukadhi, ukikaa na wao wakikwambia zile sababu ambazo watu waachana nazo, utashangaa wallahi. Niliwahi kuwatajia hapa, kuna mmoja katika makadhi aeleza tukio limetokea akiwa ofisini amekaa, wameingia mume na mke watukanana kweli kweli. Wewe mimi nataka niwate. Hakuna neno, mimi nitakuata tu, ngoja tu twende. Huku watukanana. Wakaingia, asema nawasikiliza, haya bwana, wasemaje bwana, zungumza. Mume azungumza, inkuwaje mpaka mkafikia hapa? Mimi namwambia sikiza sababu, wallahi yule kadha tutajie sababu. Namwambia nipikie samaki, ankwenda watasufuria wazi paka ankula samaki wangu. Wallahi alazim asema sababu. Sasa alivyoeleza tu kile kisa, yule mke kama akili zake zikaja akaanza kucheka. Yani kumbe ni samaki antuleta hapa.
Na yule mume alipoangalia akaona du, samaki bwana, samaki tafi, wamwata mke wako kwa ajili ya tafi, salala. Mara akajiona, ah, bwana anazungumza na kijinga bwana mbele ya kadhi bwana, mtu na heshima zake. Yule kadhi akamwasema, anamwangalia hivi hepi, akaanza kucheka. Ah, mke wangu twende zetu, si mambo aibu haya, tunkuja hapa kwa sababu mtuzi wa samaki. Watu wakosana sababu ni samaki. Mambo ya kijinga kijinga, yani watu wakosana nayo. Na wallahi ukaangalia wengi katika hao ambao waachana, na ukiangalia sababu utakuta vitu vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza kufanya nini, anaweza kufanya subra. Lakini kitu cha kwanza tu, huyu mke niwache na huyu mume twende. Lazima uwe na subra, utapata mitihani. Kuwa na subra, fanya subra. Na waambieni tena, nishawaona mimi wengi. Kuna mmoja kila akija kuja kwangu anieleza matatizo yake, basi fanya subra. Mwisho anambia, mimi ustadhi, kila siku nakwambia matatizo yangu, lakini wewe subra subra bwana. Mimi nitaka kumwacha, lakini mimi kwa ajili yako tu wewe. Kwani wewe waonaje? Mimi nitawaambia ni ukweli, wewe waonaje? Ah, matatizo siwezi tena kusubiri. Kama mwache basi. Dini haikukufunga kama wanavyoziita zile pingu za maisha. Ikiwa wewe waona huwezi tena kuishi naye, basi khalas. Wallahi nawaambieni, akamwacha. Haikupita mwezi arudia, nilikuwa simaanishi hivyo, wallahi alazim, kwa simaanishi hivyo, basi naamua bana nimrudie. Si nilikwambia tangu mwanzo wewe huelewi? Ung'ang'ana mwaka mzima mtu bwana, dhiki tupu bwana, mimi naona nimwache, mimi naona nimwache, mimi akufanyaje hivi na hivi. Wewe ukisikia malalamishi wewe, hayesh, fanya subra bwana, fanya bwana, tosha tosha, sio ya nini umtese basi binti ya watu, mwache. Mwezi huu mmoja upita, huu mmoja huyo ankwenda mfuata mke wake, basi turudiane nyumbani na nini, ilikuwa sikukusudia hivi na kusudia vile. Usifanye haraka katika hili jambo, utajuta. Mimi nawaambieni vijana nyinyi, unaweza kusema wewe si wewe kijana mwenzetu, mimi nikiwemo ndani pia. Tufanyeni subra. Hakuna maisha utaishi maisha yako yote raha tupu wewe. Raha wewe hujui wewe. Kuna wengine aona labda yule mke wake amtia dhiki zile za ndogo ndogo zile kwa sababu yeye yani kipato chake ni kidogo. Hata ukawa na kipato kikubwa hujui wewe. Ndivyo walivyo, wako hivyo. Leo furaha, kesho dhiki. Sabr, fanya subra na utapata maisha yako mazuri kabisa katika ile subra unaokuwa nayo. Pole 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 pole, ukijishtukia ushakufa. Si huyo ushamaliza kazi yako. Ukishtuka ushakufa. Alhamdulillah, unkwenda vizuri mpaka unkufulia mbali. Si yashaisha ma. Kwa hizi ni miongoni mwa sababu katika sababu zinazopelekea jambo la talaka katika mujtamaa wetu. Mke kuomba talaka bila sababu, na ila pia tumelitaja mume kufanya haraka katika nini? Katika jambo la kuacha. Ana haraka sana. Sababu nyinginezo inshallah tutakuja kuzieleza katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.